Hayawi hayawi yamekuwa ni historia kubwa ndani ya wilaya ya Ngara, lakini pia ni historia kubwa ndani ya kijiji cha Rusumo, kata ya Rusumo, katika swala zima la uzinduzi wa media ambayo ni Dar es Salaam Tanzanite TV. Hapa unapoona nipo na uongozi, tunaenda kuzungumzia mambo mbalimbali. Nipende kumkaribisha, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jehoshaphat William, ni coordinator na msimamizi wa Dar es Salaam Tanzanite TV.
Okay, karibu na wewe.
Asante. Kwa majina naitwa Philbert Kontabo John, ni kaimu mkurugenzi wa Dar es Salaam Tanzanite TV katika viwanja hivi vya Rusumo na Tanzania kwa ujumla.
Mkurugenzi, tunaona idea mbalimbali umeweza kuzindua ama kuanzisha media. Tunaona watu wengi ni waoga. Ni siri ipi ilipelekea hadi kufungua chombo cha habari katika kijiji hiki cha Rusumo?
Ya, asante sana kwa swali zuri. Kwanza ni kujiamini na kuona kama mambo yote yanawezekana. Niliwiwa sana na nilikuwa na mpango wa muda mrefu wa kuwa na media. Ilinichukua muda mrefu, lakini ulipofika wakati niliweza kutekeleza, kutoa lile wazo ambalo lilikuwa katika fikra na kuliweka katika vitendo kama unavyoona mtangazaji.
Mkurugenzi, tunaona katika swala zima la uzinduzi wa media kwa Rusumo ni historia kubwa sana. Hii ndo Online TV Dar es Salaam Tanzanite TV. Unawaambia nini wananchi wa Rusumo pamoja na wadau katika swala zima la habari?
Ambacho naweza nikawaambia wananchi wa Rusumo pamoja na Wanangala ikiwa ni jumla wa Tanzania, ni kwamba napenda sana waweze kuniunga mkono kwa sababu nimejihakikisha kwamba ninatosha kuweza kuleta habari ambazo zina ukweli na ni za uhakika, nikiwa nashirikiana na management yote kwa ujumla, kwamba tutajitahidi sana kufanya kazi kwa weledi na kwa umakini ili kuweza kuhabarisha umma wote wa Tanzania bila kuwasahau Wanangala na Wanarusumo kwa ujumla.
Tunapoendelea katika uzinduzi huu, nini malengo yako katika swala zima la kuhabarisha umma lakini pamoja na taifa kiujumla katika swala zima la habari? Kumbuka wakati huu tunaelekea uchaguzi mkuu. Nini wito wako kwa wananchi katika swala hili?
Asante sana kwa swali zuri. Moja, nikianza na malengo ya uanzishwaji wa televisheni hii ya online ya Dar es Salaam Tanzanite TV. Kwanza nina malengo mapana sana, kwa sababu ukiona majina haya, tukianza na Dar es Salaam yenyewe na Tanzanite, unaona umelenga Watanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba sio mali yangu, hii ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo kama ni mali ya Watanzania, nimejihakikisha kwamba nitakwenda kuitunza na kuhakikisha kwamba naleta vitu ambavyo ni sahihi kwa ajili ya Watanzania ili nisije nikawalisha sumu kwa maana nyingine. Kwa tafsiri hiyo nipende kuaminisha umma na kuambia watu kwamba chombo hiki ni rasmi kwa ajili yao na wajisikie na wawe huru kwa ajili ya kukitumia. Lakini pia katika mustakabali mwingine wa swala zima la uchaguzi ambao ulioko mbele yetu ni kwamba swala la uchaguzi ni swala nyeti ambalo linahitaji weledi katika mfumo mzima wa kutoa habari. Kwa hiyo niwaaminishe kwamba katika mfumo wa uchaguzi ambao ulioko mbele yetu tutajitahidi sana na tutahakikisha tunaleta habari ambazo ni sahihi na tutahakikisha watu wanapata habari ambazo kwa wakati, ili uchaguzi huu uweze kwenda vizuri na uweze kufanyika kwa amani. Vile vile tukizingatia kuwa vyombo vya habari vimepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha amani ya nchi hii. Asante.
Nirejee kwa kaimu mkurugenzi. Naona ni historia kubwa kuanzisha chombo cha habari ndani ya Rusumo. Ni siri gani ambayo mtu anaweza kaipata katika swala zima la kuanzisha chombo cha habari kama hiki Dar es Salaam Tanzanite TV? Wanakuambia kwamba tumekuletea Dunia. Nini wito wako kwa wananchi katika suala hili?
Naam, kwanza niseme wazi kwamba chombo hiki kipo madhubuti kwa ajili ya wananchi wote ambao wako ndani ya wilaya Ngara kwenda hadi mkoa hadi nchi nzima mpaka kuvuka mipaka ya Tanzania. Ni kwamba katika uanzishaji wa chombo hiki kila mmoja awe tayari kunufaika kwa kupata taarifa ambazo ni za kweli na uhakika, ambazo zimethibitishwa na kuratibiwa na management ya Tanzania Tanzanite TV. Kama mahususi ilivyo, tumejidhatiti kugusa kila nyanja mbalimbali za burudani, ikiwemo michezo, mambo ya kisiasa, pia na nyanja mbalimbali zinazohusu jamii kwa ujumla. Kwa hiyo chombo hiki kimeanzishwa madhubuti kwa ajili ya kuigusa kila nyanja katika nchi hii, na nitoe rai kwamba kila mmoja ajiandae kunufaika na kupata taarifa ambayo ni ukweli na uhakika, ya kitu kama hicho.
Tunaona media nyingi wanaanzia mwanzo, baadaye wanakuwa kutokana hatua moja hadi nyingine. Tukishuhudia miradi hayo, ni mtu ambaye tayari ameshapiga stage kubwa. Nini malengo yenu madhubuti ambayo mtaanzia hatua moja kwenda hatua nyingine kuhakikisha media yenu inakuwa kitaifa na kimataifa?
Ya, asante. Kwanza sisi tumeanza na hatua hii, niseme ni kama ya awali, lakini tunatarajia kuwa na mambo makubwa zaidi na zaidi pindi ambapo tutaendelea kurusha matangazo yetu online, kurusha habari zetu online, kurusha na mambo mbalimbali yanayohusu jamii online. Lakini baada ya hapa tuna mpango na mkakati kwamba chombo hiki kitakuwa kinarusha matangazo yake mbashara katika chaneli mojawapo ya visimbuzi vinavyopatikana hapa Tanzania kama DSTV, Azam TV, Continental na visimbuzi vinginevyo, ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi na watu ambao wako nje ya Tanzania na Afrika hata duniani kwa ujumla.
Ni Dar es Salaam Tanzanite TV ambapo anakuambia tumekusogezea dunia popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Matukio bado yanaendelea. Leo ni siku ya uzinduzi wa Tanzanite TV.